Kwa miaka 38 ambayo ameishi Asia hapa duniani, miaka 20 yote ameishi bila kuwa na figo. Lakini katika harakati hizo za ugonjwa pamoja na vitu mbalimbali na changamoto ambazo zinamkabili, Asia alipoteza watu wake muhimu, baba na mama yake. Na hii ni kwa sababu bado walikuwa katika harakati ya kumwangalia, kumtunza. Kwa bahati mbaya Mungu akachukua uhai wa wazazi wake wote wawili. Asia yuko kitandani sasa na chumba chake kimekuwa ni kama hospitali. Kwa sasa hawezi kutembea tena wala kufanya vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya hapo awali, na hiyo yote ni sababu ya mifupa yake kutoboka toboka kutokana na kufanya dialysis kwa muda mrefu, kwa maana kwamba dialysis ni kusafisha damu kwenye figo ili kuweza kupata damu ambayo inaweza kumwezesha kuendelea kuishi. Si habari Salama, vipi hali yako?
nzuri za kwako? Salama, heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia. Tumekuwa na desturi ya kutembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kujua maendeleo na jinsi unavyo matibabu na kila kitu. Lakini vipi kwa sasa hivi unaendelea?
Sasa hivi si jambo kiasi, japo napata changamoto zingine za hapa na pale, lakini si jambo kiasi, Mungu anasaidia.
Ningependa kufahamu, mara kwanza nilivyokuja ulikuwa unalala kwenye kitanda cha kawaida hapa chumbani, ambacho cha godoro na godoro la kawaida, lakini sasa hivi nimekuja kukuta kwenye kitanda cha hospitali. Labda kuna changamoto gani ambayo umekutana nayo mpaka ukaamua sasa kutoka kule na ukalala hapa?
Nilipata changamoto ya misuli. Misuli ilikuwa inaniuma mpaka ya kwenye mgongo, ambavyo nikawa nashindwa kukaa mwenyewe. Hivyo nilipata msaada, kuna mtu alikuwa na mgonjwa wake, alivyopona ndo akawa ameniletea hichi kitanda. Kwa hiyo nilikuwa nacho tu ndani. Hivyo nilivyokihitaji ndo nikaanza kukitumia. Hivyo kwa sasa hivi nikihitaji kukaa, siwezi kukaa mwenyewe kama mwanzo. Inabidi nipate support ya kitanda kwa kuzungusha ile nani yake na kiweze kunisaidia niweze kukaa.
Inawezekana pia mpenzi mtazamaji akawa aelewi hasa kwa sababu unafahamika kwamba ulikuwa unatembea, ulikuwa unaenda popote mwenyewe kwa kutumia miguu na kila kitu, lakini kwa sasa hivi uwezi tena. Labda ungewaliza nini ambacho kimetokea mpaka kwa sasa hivi, japokuwa changamoto ya figo tunaifahamu ndani ya miaka hiyo yote unaishi bila figo, nini ambacho kimetokea mpaka sasa kikakufanya hauwezi kutembea kabisa?
Nilipata changamoto ya mifupa kutokana na kufanya dialysis ya muda mrefu. Hivyo mifupa yangu ikawa imetoboka toboka, ambao ugonjwa unaitwa osteoporosis, na kufanya mifupa yangu imekuwa dhaifu. Hivyo kwa sasa hivi nipo kwenye matibabu yake ambayo nakuwa nachoma sindano, na sina changamoto nyingi sana, lakini kutotembea ni kubwa zaidi, na kukaa hapa kitandani muda mrefu kunanifanya nakuwa na ungua, nakuwa naungua. Sasa hivi joto ni kali sana, kwa hiyo nakuwa naungua, na nimejaribu kununuliwa godoro lile la kutoa vidonda kwenye mgongo, lakini bado hali sio nzuri. Natamani ningeweza kuinuka na kutembea mwenyewe.
Asia, umekaa bila figo kwa muda wa miaka 20, na kwa kweli kwa haraka haraka ni kitu kigumu sana kwa mtu kukielezea, anaweza akakielezea, lakini ni kigumu kwa kuweza kuona maisha unavyoishi. Unaweza kuishije? Lakini na hiyo namba moja. Namba mbili, nani anakupa msaada hasa? Kwa sababu kipindi chote ulikuwa unafanya dialysis tena, kuna wakati ulikuwa unatoa fedha zaidi baada ya bima kukata.
Kusema kweli, msaada ninaopata napata kutoka kwa marafiki, jamaa na ndugu, jamaa na marafiki, na vile vile sasa hivi napata msaada kutoka kwa serikali ambavyo wamenipatia dialysis. Nilipata kupitia naibu waziri wa afya, alinipatia dialysis kwa miezi 4 ya mwanzo, alafu waone baada ya hapo watanisaidiaje. Lakini kwenye maisha tu ya kawaida kuishi na nini, vitu vidogo vidogo nabidi nijitegemee, hivyo marafiki na ndugu walikuwa wananisaidia.
Asia, wewe ni mwanamke ambaye kwa kweli unaishi na ukawa unamudu zile changamoto ambazo unapata kwamba kuna wakati mwingi umetoa hela kwa ajili ya kufanya dialysis mpaka hapa hivi juzi ulivyopata hiyo nani. Ni nini ambacho unakikosa zaidi acha changamoto ambazo hizo ambazo umekutana nazo mwanzo za kukosa fedha, za nini, kuto kutembea na vitu vingi? Nini ambacho ungetamani wewe uwe nacho angalau basi hata changamoto nyingine zingeweza kupungua?
Changamoto ambayo inanikabili sasa hivi ni niseme upweke. Kukaa ndani peke yangu muda mrefu kuna niumiza sana akili. Na kama nakumbuka nilikwambia nilipata pia msongo wa mawazo, depression, ambayo ilinipelekea kuchanganyikiwa kiasi, japo haikuwa kwa asilimia kubwa, lakini ilinipelekea nikawa nawaza sana, nakosa usingizi, nashinda nimekaa macho. Kwa hivyo kinachonitesa zaidi ni upweke, na upweke huo naupata kutokana na kwamba sina usafiri wa kuwa wananitoa na nipeleka sehemu fulani vile ninavyotaka kwa wakati ninaotaka. Na hata ukisema utumie Bolt bado gharama zitakuwa kubwa. Kitu pekee ambacho ninatamani kwa sasa hivi nikifanye na kiniondolee huo upweke ni kufanya kazi katika taasisi yangu ya Asia Kidney Foundation. Naamini 2025 nitafanya kazi na nitasaidia wengine. Nitawasaidia wengine wasipate msongo wa mawazo kama niliopata mimi. Nitawasaidia wengine hata kama sina uwezo wa kifedha, lakini nitawasaidia kimawazo.
Na mimi najua tumaini lako Asia sana ni kwenda kufanya transplant, kuweza kuwekwa figo zile, figo nyingine, figo moja. Na kwenye hili umefikia wapi na nini ambacho bado kinahitajika au ambacho unakililia sana kupitia serikali yako, kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu?
Natakiwa niende nikatibiwe tatizo langu la antibodies. Antibodies ni tatizo ambalo linanikabili tangu 2005 nilivyofanywa transplant ya kwanza. Hivyo inakuwa damu yangu inakataa kitu kigeni. Hivyo natakiwa nitibiwe kwanza hiyo antibodies ili niweze kupandikiza figo nyingine. Naomba sana serikali yangu tukufu iweze kunisaidia niweze kutibiwa hilo tatizo ili na mimi niweze kuendelea na maisha yangu. Naamini nikiwezeshwa naweza nikafanya mambo mengi, naweza nikawasaidia wagonjwa wenzangu. Naweza nikatoka hapa katika kuomba na mimi nikawa ninafanya kitu cha kuniegezesha, nikawa napata hata shilingi 2-3 za kwangu mwenyewe. Maisha ya kuomba sio mazuri. Hivyo nilikuwa nawaomba sana waweze kunisaidia niweze nikaenda kutibiwa, na Mungu atakachojalia ndo hicho hicho inshallah.
Na kuhusiana na kutembea tena au kuweza kuwa active kama ulivyokuwa zamani, kwa unavyoenda hospitali madokta wanasemaje kwamba hili linawezekana?
Ndiyo, matumaini bado yapo, na ndio maana nachoma hiyo sindano kwa ajili ya kuimarisha mifupa, na mabadiliko nimeanza kuyaona si haba. Hali yangu sio mbaya kama ilivyokuwa hapo katikati. Mungu anasaidia kusema kweli.
Sasa kwa hiyo umesema kwamba unatakiwa kwanza uchome hizo sindano alafu kisha kuhusiana na kupandikiza figo ndo kunakuja baadaye.
Yaani hizo sindano za mifupa? Hizo sindano za mifupa zinaendelea.
Huko unazosema kuhusu hiyo ya mambo ya antibodies.
Aha, antibodies ndio natakiwa nitibiwe kwanza, nichome hizo dawa alafu ndio kupandikiza unafuata.
Ambazo kwa gharama ni kiasi gani?
Kusema kweli siwezi kuwa muongo kwa sasa hivi sifahamu, na hata 2005 nilivyofanyiwa nilifanyiwa chini ya Wizara ya Afya, kwa hiyo sikutumia hela zetu wenyewe. Kwa hiyo sifahamu gharama zake kusema kweli. Ila zilikuwa zinakadiriwa kufika milioni 20.
Asia, sasa hivi kama tulivyowahi kuzungumza ni kwamba ulipoteza baba na mama, lakini kwa wakati tofauti, na ndio watu pekee walikuwa wako na wewe karibu, wakikukumbatia, wakikufuatilia kwa kadi kila siku jinsi unavyoumwa. Vipi kwa sasa hivi, nani ambaye yuko karibu, nani anakuangalia, nani ambaye at least anaweza ka comfort na kuweza kuona kwamba maisha lazima yaendelee?
Kuna mdogo wangu Mohamed, kuna kaka yetu ambaye ni mtoto wa kambo, yeye alizaliwa wa kwanza, alafu ndo kaja mama akaolewa, ndo nikazaliwa mimi. Naye yupo ambaye tunakuwaga naye, nakuwaga naye muda mrefu kwenye mahospitali. Na wengine wengine na marafiki na wengine wengine.
Umecheka.
Nimefurahi swali lako.
Kwa nini?
Basi tu. Basi tu.
Haya basi, labda kuna hayo mahitaji na nini ambacho sasa unahitaji zaidi, acha katika mahitaji ya mambo ya hospitali na nini, vitu ambavyo vinahitajika katika maisha yako ya kila siku ambavyo unavitamani na unavikosa na unavihitaji na ungeomba Watanzania waweze kukusaidia.
Kikubwa nauli. Nauli za kwenda hospitali ni mtihani. Hela za dawa kwa sababu sina bima ya afya, hivyo hela za dawa pia na yenyewe ni mtihani, kwa sababu kama hiyo sindano haipatikani kwenye bima ya afya, inanunuliwa, na kama safari hii inanunuliwa 700,000, hivyo inategemea na dola inavyokuwa inapanda na kushuka, ndio jinsi ile sindano inavyokuwa inanunuliwa. Pia vile vile kabla ya kuchoma hiyo sindano huwaga ninakuwa na vipimo ambavyo vinakuwa vinaenda mpaka kwenye 400,000, ambavyo nafanya DEXA scan na vipimo vya damu. Hivyo nakuwa nahitaji msaada wa vitu kama hivyo na hela za kujimudu za kila siku.
Basi Asia, nafikiri watu wanakuangalia, baadhi ya watumishi wa serikali, mawizara nayo wanakuangalia hapa. Ungetaja namba yako ya simu ambayo chochote kitakachotumwa mawasiliano yatapitia kwako. Basi labda utaje namba zako za simu za ufasaha ambazo unaweza ukapokea chochote kutoka sehemu mbalimbali.
Namba yangu ya simu ni 0656 68 44 31. 0656 68 44 31. Jina litatokea Asia Sali.
Okay, basi sasa mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru kwa ujasiri ambao ulikuwa nao. Ni wachache ambao wanaweza kuwa kama wewe, na ukizingatia miaka 20 unaishi bila figo, miaka 20 unahangaika una huku mwenyewe, na muda mrefu kwa sasa hivi unapambana wewe kama wewe.
Nashukuru sana, na nashukuru sana kwa kuja, nashukuru sana kwa uwepo wenu katika maisha yangu. Mungu azidi kuwabariki.
Amina. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama mnavyoona Asia hapa ndipo huwa analala, lakini ndio maisha yake ya kila siku, na amehangaika na ni jasiri kweli kweli, kwa sababu miaka 20 hana figo, lakini bado hajawahi kukata tamaa, hajawahi kuona kwamba amechoka. Yeye anaamini tu iko siku moja atasimama na kusaidia wengine. Namba za Asia zinapita hapo chini, naomba uliojaliwa chochote 200, 300, 500 msaidie ili iweze kumsaidia katika changamoto ambazo anazikabili kwa hivi sasa. Basi mimi naomba nikushukuru sana. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Simon. Endelea kutizama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.